Tumamshe.
Sisi watumwa tena?
Mganga, nimekuletea wagonjwa wako.
Mke wangu, mgonjwa wewe au sisi?
Mimi mgonjwa? Nyinyi ndio wagonjwa na maana nimewaleta kwa mganga.
Shemeji, umeanza kuchanganyikiwa wewe.
Sikiliza mke wangu, jaribu kunionea hata huruma. Mume wako jinsi ninavyopambana, usiku na mchana.
Kelele! Nikuonea huruma kiasi gani? Nimekuonea huruma sana maana nimekuleta kwa mganga. Akakae pale.
Sikiliza mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi naomba jaribu kunisikia hata kidogo, kidogo tu. Jaribu kunionea huruma hata chembe hivi. Sikiliza.
Kelele! Mshikeni huyo.
Wewe unashikwa. Wewe unashikwa. Tulia.
Mweke hapa. Mke wako.
Ndio mganga, huyu ni mke wangu.
Mchawi aliyorogwa ni mkubwa mno.
Una mamlaka gani wewe? Una mamlaka gani wewe mzee? Wewe ndio wa kuniamrisha mimi niingize mwanaume nisiingize? Huo ujasiri na huo uwezo umeutoa wapi? Wewe ni mwanaume gani kwenye hii nyumba? Wewe una sifa za kuwa baba. Wewe una sifa za kuwa baba.
Mwanangu, mimi ni baba yako na ninapokuona unaharibikiwa lazima niongee. Wewe kuleta mwanaume humu ndani na kuvaa mavazi yasiyostahili kwangu mimi ni fezea. Hivi hayo sio maisha. Unafikiri majirani hapa watuchukuliaje sisi? Hivi mimi nitaonekana baba kweli mbele yako wewe? Kama umempenda mtu, mtambulishe ili tumfahamu, ili tukabidhishe ukaishi naye. Sijui umenielewa? Lakini hivi unavyofanya sio vizuri. Alafu mimi ni baba yako. Kwa hiyo usinipandishie sauti. Usifanye hivyo mwanangu.
Wewe baba, wewe huna lolote, mwanaume unalishwa hapa ndani. Yaani kazi yako wewe ni mimba tu uliweka kwa mamangu. Nilipokuwa tumboni kwa mamangu ulishindwa hata kumhudumia mama. Kila kitu kamtegemea mama wakati ana mimba. Ungekuwa na huruma, si ungemsaidia mama? Ulishawahi kununulia hata sabuni tu akajidai. Mimi ulishawahi kununulia hata shati la shule. Sasa ni baba baba jina. Umri huu unakuwa Mario kweli? Una kauli gani wewe ya kunisimamisha mimi? Wewe ni mpuuzi mmoja tu. Mwanaume wangu hapa atakuja na unifanyi kitu. Na ukiendelea namwambia mama, tuone utaishi wapi.
Mimi nimeamua kuachana na mume wangu Ebugwa. Na nimefanya maamuzi ya kuwa na Maswaga. Si ndio mwanaume uliokuwa unamtaka nioe?
Safi sana mdogo wangu. Yaani hicho unachokiongea siwezi amini kabisa kama kweli unaweza kuachana na Ebugwa ukawa na Maswaga. Yaani katika siku ambayo umenifurahisha, leo jana tumenifurahisha kwa kweli mdogo wangu. Yaani siku zote ulikuwepo wapi? Ilikuwa kuwaje yani? Yaani mpaka imefika hatua umewaza kuachana na Ebugwa na uwe na Maswaga. Unajua nikwambia nini mdogo wangu? Yaani yule mimi, yani Ebugwa mimi nilikuwa simpendi kabisa. Na wewe mwenzani unalijua hilo. Yaani ni mwanamume fulani yani alikuwa sio ndoto yako katika maisha. Yaani msichana mdogo kama wewe ndio ukawe na mtu kama yule ufanye kazi ya kumlea kweli? Hapana, kwa kweli mimi kama mimi sikufurahisha. Ila leo yani ungekuwa umekuja vizuri, sijui nikutafutie zawadi gani yani mdogo wangu kukuletea.
Lakini dada hujaniuliza kwa nini.
Janet. Yaani bado nakaa tena nakuuliza eti kwa nini unaachana na Ebugwa? Mbona kitu kiko wazi? Ebugwa alikuwa sio mwanamume sahihi kwako. Mwanamume gani yule? Yaani mwanamume haeleweki. Mwanamume yani hata familia yake iko vuvuruvavala tu. Yaani haieleweki, ni vurugu menchi kabisa.
Lakini kwa sababu wewe mwenyewe ulimpenda ndio hivyo, lakini kusema kweli yani hakufai. Yaani yule sio mwanamume wa kuishi na wewe. Yaani na maana mimi nilikuwa nafikiria kila siku maendeleo yako wewe yalikuwa yanarudi nyuma. Kila siku. Wewe tena ulikuwa mama msaada tena. Mama wa kulea kijiji cha watu. Si bora hata hela zako ungekuwa unapeleka kwa watoto yatima huko kuliko kupeleka kwa kina Ibugwa huko kwao huko kila kitu wewe. Kweli? Ah, yule mwanamume hapana kwa kweli. Yaani hapana, simpendi. Simpendi kabisa kwa kweli.
Sawa dada, ndoto yako imetimia. Nitakuwa Mrs. Maswaga.
Mrs. Maswaga wa ukwe.
Gusa maji haya. Kakiganja chote. Sasa tuangalie.
Nishasema hii nyumba haikuhusu.
Kwa nini hainihusu?
Hii nyumba ni ya mamangu.
Sasa mama yako sio mama yangu mimi.
Mama yako wewe ndo mama yangu mimi. Lakini baba tofauti. Sasa unaanzaje ukalisi nyumba yetu? Hii nyumba ni kaniachia mama yangu. Siku anafariki kafia mikononi mwangu. Kwa hiyo nyumba ni ya kwangu. Wewe haikuhusu kwanza. Wewe si uko kwa babako. Kakaa na babako huko.
Sasa baba na mama vinaingilianaje hapo wakati nyumba hii ni ya marehemu mama? Sasa
Mwombe babako akupe nyumba.
Kweli kabisa mwanangu, hapo umeongea.
Sasa kama mama alikufa kwenye mikono yako, hiyo ndio inamaanisha nyumba ni ya kwako?
Kwa sababu haukuandikishwa wewe. Mimi mwenyewe nilikuwepo na nilikuwa shahidi kabisa kipindi anamfia huyu mikononi mwake. Maagizo yote amemwachia huyu. Kwa hiyo anajua vizuri kuhusu hii nyumba.
Maandishi yako wapi yanayoonyesha uthibitisho kwamba hiyo nyumba umeachiwa na mama?
Wewe maandishi yanakuhusu nini? Sasa mbona hapo unakuwa kama king'ang'anizi?
Sasa jamani, mimi siwapingi. Maandishi yako wapi yanayoonyesha kwamba wewe Vishkwini ndio umeachiwa hii nyumba? Kwa sababu tukizungumzia kama mapenzi, wewe huwezi kupendwa kama alivyokuwa ananipenda mimi. Mama alikuwa ananipenda sana mimi, na kila kitu chake cha siri alikuwa akinishirikisha mimi. Na ndio maana mimi nilichukua maamuzi ya kudunduliza kidogo kidogo pesa kwa ajili ya kuinua boma, kumalizia sehemu ambako ukuta haujafika, ili vipatikane vyumba ambavyo vitapangishwa, na kipatikane chumba ambacho wewe unaweza ukaishi, na kipatikane chumba changu mimi ambacho mimi naweza nikaishi nikiamua kurudi nyumbani au kuja kukaa nyumbani. Na hiyo mipango nilipanga mimi na mama yangu, na mama yangu amenisisitiza sana nikujali wewe. Kwa mimi nimemenyeka kwa ajili ya kuangalia mdogo wangu ataishi vipi. Alafu unaniambia kwamba
Jamani,
Eti mama,
si tulimshika mfuko wake? Hiyo ni kielele chako wewe mwenyewe. Na sisi hatujashika mfuko wako tu kutoa hela. Sasa umeshatoa na imeshaenda. Kwa hela irudi. Tena mimi ndo sirudishi hata 100, hata 50 tu ile ya bahati mbaya sikupi.
mama kufariki kwenye mikono yako isiyo sababu ya wewe kuzungumza kila unachotaka kujisikia. Kwa sababu sio wazazi wote wamefariki kwenye mikono ya watu wanaowapenda. Na wala siwezi kusema mama yangu alikuwa hakupendi wewe. Kwa nini unaniambia kama nilikuwa kwa baba wakati mama anafariki ndio kosa langu? Na wakati muda wote nilikuwa namwangalia yeye. Kwa hiyo kupata bahati ya mama kufa kwenye mikono yako, basi kuona hichi kitu ni cha kwako.
Punguza tamaa. Hiyo ni tamaa ya nyumba tu.
Alafu usichokijua, nilifanya pia kwa ajili yako wewe huyo huyo. Inakuwaje? Mama mdogo, unashindwa kusimama sehemu hii? Hauoni kama kuna sehemu kuna mapungufu?
Sasa kama ulikuwa unafanya kwa ajili ya maisha yake, hapo ilipofikia naona panamtosha. Unaweza ukakaa mbali na hii nyumba.
Yaani mmenifanyia surprise kama sikukuu ya wajinga. Yaani mama mdogo, wewe ulikuwa unaonesha ukaribu na mama. Wewe mdogo wangu vishiku. Wewe ustahili hata kuwa queen. Yaani wewe ni adui kwenye tamthilia. Yaani wewe kwenye tamthilia wewe ni adui. Hufai kuwa queen mtetea watu. Hustahili kabisa wewe kuitwa queen. Wewe una uqueen gani kwa staili hii? Wewe unafikiri mimi na tamaa? Kwamba yani mimi na tamaa, ningekuwa na tamaa ningekuletea mpango wa kuuza. Na mimi ni mtoto wa kiume na nina haki na ni mama yangu. Hasa kwa taarifa yako ili ujue mimi ni mtu wa namna gani. Nitafuata ulichokiongea. Na kama umechagua maisha yako kibinafsi kuona mimi sistahili kuwa kaka yako, it is okay. Wala siwezi kugombana na wewe kwa sababu ya hichi kitu. Nitaanza mwanzo. Nitapata kwangu. Japo ungeniambia mapema ningewekeza kivyangu vyangu. Siwezi kugombania urithi. Mimi sio mtu wa kugombania urithi. Mimi ni mwanaume ninayejitambua. Haya ni mapenzi tu ya ndugu yangu, mapenzi ya familia. Kitu ni cha mama, lakini siwezi kupigizana kelele kwa sababu ya kitu cha urithi. Hata siku hiyo kama mmeona ni sawa, chukueni tuone mtapata nini.
Yaani mijitu mingine ina tamaa.
Huyu unamfahamu mimi, huyu unamfahamu huyu. Ninafahamu kabisa. Oh jamani, binadamu ana roho ngumu jamani. Binadamu haona huruma. Sasa amekukosea nini mke wangu wewe? Wewe. Ah! Sasa mke wangu hapo alikuwa anakosa gani jamani eh? Eh? Bwana alikuwa yuko sawa sawa tu jamani. Kwa nini lakini unakuwa hivyo jamani? Yaani mke wangu jamani.
Huyu ana ugomvi na kaka yake. Lakini kaka yake sio mtu mbaya.
Ah, mganga. Sasa hiki ninachokiona hapa unaona mke wangu alikuwa hana shida yoyote. Na unaona kabisa.
Kuna mtu nyuma ambaye ana nia mbaya na huyu binti.
Ebugwa, usifanye hivyo. Usifanye hivyo Ebugwa. Ebugwa. Usifanye hivyo.
Baba, tafadhali nakuomba kaa hapo chini.
Eh?
Naomba ukae upumzike.
Sawa.
Nahitaji heshima yangu.
Wewe ni nani mpaka nikuonyeshe heshima?
Eh?
Wewe ni nani mpaka nikuonyeshe heshima?
Baba, iko nje ya biashara yako mzee wangu.
Eh?
Napofanya biashara na huyu binti, sitaki mteja aingie katikati. Usiniingilie kwa mteja wangu mzee. Kila mtu ana mteja wake. Sasa mimi nipo kwa mteja wangu, nataka kuharibu biashara yangu.
Sawa baba.
Unanipiga mimi?
Sasa wewe ni nani nisikupige?
Wewe unajua mimi katika nyumba ni nani?
Wewe ni nani kwenye nyumba? Wewe ni nani kwenye nyumba? Wewe nani? Nani wewe? Ambao unampandishia sauti mzee aliyokuzaa. Unamdharau mzee aliyokuzaa.
Mzee Geza kila kitu ategemea kwa mama.
Ategemea kwa nani?
Kwa mama.
Ni baba yako sio baba yako?
Ni baba hajiwezi.
Unajuaje kama hajiwezi?
Wewe muone babako.
Ah, baba yangu sio baba yako, si ndio?
Hata kama ni babangu hajiwezi.
Okay. Kwa hiyo wewe unaweza kwa kuwa hajiwezi ndio unataka kumpandishia sauti.
Na namchukia.
Unamchukia, si ndio?
Ndio.
Unamchukia. Kwa unampa na sheria, si ndio? Babako unampa sheria.
Ndio.
Unajua siri ya yeye na mke wake? Unajua maisha yao yanaendeshaje? Wewe anakudanganya nani kama mzee huyu hajiwezi? Ni nani anakudanganya? Kwa hiyo mzee akikupa sheria wewe hutaki kufuata sheria.
Sifuati.
Ufuate, si ndio? Unanijibisha mimi. Mimi nani? Mimi ni mtoto wa kwanza wa mzee Mkwanda.
Kwa hiyo ukiwa mtoto wa kwanza mzee Mkwanda,
Manake sijibiwi kiholela. Sijibiwi kiholela. Sawa? Sijibiwi kiholela. Sijibiwi kiholela. Unanielewa wewe? Unanielewa? Unanielewa wewe? Wewe unajua thamani ya mzazi wewe? Waulize watu ambao hawana wazazi. Mzazi akiondoka duniani ndio utajua pengo lake ni lipi.
Unasubutu kuropoka. Kama unaona mama yako ana thamani, kwa nini asimpe thamani baba yako? Unajua baba yako anafanya vitu vingapi? Tunakaa kimya. Anafua nguo, anafanya usafi, anabeba mizigo dukani kwa mama yako. Anatumwa biashara, anasimama nyuma ya mama yako. Unajua anafanya vitu vingapi? Kama mama yako angeona huyu mzee hana thamani angemfukuza. Anashindwa kumfukuza kwa sababu huyu mzee ndio nyota yake. Kwa nini asimpe biashara kama mama yako anampenda? Kwa mama yako anakutengeneza umdharau baba yako, si ndio? Haoneshi thamani ya baba yako, si ndio? Anakuonesha kama babako ni kinyesi, si ndio? Angekuwa na kazi angekuwepo hapa nyumbani. Hakuna mwanamke anaweza kuwa na mwanaume hana kazi. Chunga sana maneno yako na kuwa makini na mzee Mkwanda.
Wanaume wa aina yako ni wabinafsi sana. Kama ulivyo wewe. Wewe ni mbinafsi. Yaani wewe unajali hisia zako binafsi kuliko mimi.
Yawezekana kwa sababu mimi siwezi kujitazama mwenyewe.
Sasa mimi nimechoka. Nataka talaka yangu.
Nini?
Hujanisikia ama? Nataka talaka yangu.
Hebu ngoja kwanza. Talaka inakujaje kwenye maisha yetu? Unajua ndoa ni jambo la Mungu, talaka ni jambo la shetani. Kwa nini unaruhusu upuuzi huo? Na kwa nini unazungumza mbele yangu upuuzi huo? Ya kwamba watu wakionekana wamefanya makosa kidogo tu wanatakiwa kuachwa. Utawaacha wangapi? Utaomba talaka kwa wanaume wangapi? Nisikilize. Mimi kweli ni mbinafsi kwa sababu uliomba nikusikilize, nikawa namuwahi mzazi wangu. Kwa binafsi huo naomba nikiri kosa langu.
Kwa nini unatafuta upati? Kila siku wewe hupati tu. Mimi ndo nakuhudumia. Na kuhusu familia yako mimi ndo na perform sana. Yaani wakiumwa ni mimi.
Kwa hiyo wewe unaona kushiriki vitu vya nyumbani kwetu ndo tusi linalostahili, na kuniona mimi ni mwanaume wa mchongo, sistahili kuwa mume, natakiwa kuachwa kwa sababu wewe una participate vitu vingi kwenye maisha ya nyumbani kwetu. Ama kweli mwanamke hana zamana, Hawa atabakia kuwa Hawa tu peke yake. Yaani unataka kuniambia mimi sishiriki kwenye maisha yako? Mimi mbona ni mshirika mkubwa kwenye maisha yako? Kwa sababu mimi sijakukuta una nyumba. Mimi nimekuta una eneo tena la urithi. Idea ya kampuni nilitoa mimi. Nikasimama nyuma kwa sababu msingi kidogo ulikuwa nao wewe. Na watu wote wakajua wewe ni mahiri kwa kila kitu. Mpaka michoro yote ya maisha mimi ndo nimechora. Mpaka umefika hapa. Lengo ufike juu na mimi niangalie njia zangu kwa sababu na mimi na ndoto zangu. Sasa iko wapi faida ya ndoa? Mbona wanaume hatupo kama nyinyi? Wakati mwingine si wanaume kwenye ndoa tuangalie status zenu. Tunakuja na kuwasupport bila kujali mazingira yenu. Yaani wewe unaona kwa muda mdogo huu ambao tumepambana bado unaona mimi sio kitu. Eti kwa sababu nashiriki kila kitu unataka niwe chini yako. Kwa hiyo ulitaka yani ukiongea kitu tu basi mimi niwe chini yako ni obey papo kwa hapo. Eti kwa sababu wewe umeongea ni mke wangu. Sasa mimi nitakuwa king wa namna gani? Janeti, I am king. Ili niwe na mke lazima nijione mimi king. Mwanaume yote anahitaji kufeel king kwa queen wake. Sio rahisi unachokiongea nikakielewa.
Nimechoka kukulea. Nisikilize wewe. Mwanaume wangu yupo ndani. Na huyo ndo mume wangu mtarajiwa.
Kweli mapenzi ni safari ambayo haijulikani. Sijataraji kabisa kwamba siku moja mwanamke mrembo na mzuri mwenye maneno matamu uliokaa nyuma yangu ungefikia hatua hii ambayo ulofikia na kuniona mimi ni hopeless. Yaani mpaka kudiriki kumleta mtu kwenye nyumba hii, ina maana umeona mimi sifai, sina kazi ya kuweza kufanya. Hivi unafikiri mimi naweza kuachika kirahisi?
Huwezi kuachika kirahisi eh? Sasa utajua wewe. Uondoke au baki hapa ukitazama picha za Kirumi. Uzuri wake mahali nilitoa mwenyewe. Kwa hiyo sina cha kukurudishia.
Mimi napigwa mbele yako. Mimi napigwa mbele yako. Ngoja mama arudi.
Mwanangu.
Hakuna cha mwanangu, ngoja mama arudi. Nitakuonyesha, utajua dunia ni chungu.
Ngubwene tukulondu kwisa gwe ngubwene une. Ngubwene une utukulondu kwisa ugwe ngubwene une utukulondu kwisa ugwe. Amekataa tusimwangalie, lakini inaonekana amekuja. Yuko jirani hapa. Ngubwene une utukulondu kwisa ndikusukumyako. Nimekuona mimi, utaki kuonesha sura yako. Njoo, sogea, njoo.
Janet, hivi unahisi inawezekana? Na ni rahisi kwako kabisa wanaume wawili kuishi kwenye nyumba moja?
Punguza hofu Maswaga. Humu ndani huyu mwanaume ataondoka. Kwa sababu kuna wanaume wengine usipowafanyia ukatili, kuwafanyia roho mbaya, hawezi kujiengua. Kwa hiyo nitamfanyia roho mbaya atatoka mwenyewe. Usihofu kwa hilo.
Wewe unachukulia kawaida sana. Unajua hata yeye kuwa hapa, nadhani kuna ahadi ambazo zilikuwepo kabla ya. Alafu unapotegemea huo ukatili kumfanyia mtu, una uhakika gani huo ukatili utakaomfanyia atakubali kutoka?
Namfahamu vizuri huyu mwanaume. Ana roho ndogo. Hawezi kuvumilia maumivu. Kwa hiyo najua tu akimzidia mwenyewe atabeba vilago vyake, ataondoka zake.
Hayo ni maneno ambayo unayazungumza wewe, lakini kiukweli nikwambie tu, mimi binafsi sitaki kushare mwanamke na mwanaume mwingine. Sio kushare mwanamke tu, hata kuwa kwenye chumba kimoja. Kumbuka mimi nimeacha mambo yangu, vitu vyangu vingi, mipango yangu mingi kwa ajili yako Janet. Kumbuka hilo. Usifanye nikajutia muda wangu.
Kuna wakati nakata tamaa na maisha kwa kuwa mapenzi kwangu yamekuwa machungu, na raha ya dunia ni mapenzi. E Mola wangu, e Mola wangu we, litie nuru hili giza linalotawala moyo wangu we. Mara mapenzi ya sasa hivi yanatisha zaidi ya mzimu. Mara mapenzi ya sasa hivi yanatisha zaidi ya mzimu. Yanatisha zaidi ya mzimu.